Tumefahamiana? Kwa hivyo yako mengi sana ya kuyasema katika nafsi zao. Wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum, mpaka ibainike kwao annahu alhaq, kwamba ni haki. Awalam yakfi birabbika, je, haijatosha kwa Mola wako annahu ala kulli shay'in shahid, kwamba yeye juu ya kila jambo Mwenyezi Mungu anashuhudia. Hata kuwaweka malaika ni utaratibu tu, lakini Mwenyezi Mungu elimu yake inatosha kushuhudia kila jambo, kila kitu anakiona, hakuna kinachompita hata kimoja. Ile kuweka malaika ni utaratibu tu, ni sawa sawa na mahakamani. Mahakamani hata kama hakimu alikuona unaiba, hawezi kuwa yeye hakimu alafu yeye akawa shahidi. Lazima shahidi awe mtu mwingine yeye anapokuwa hakimu. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni hakimu hatakuwa shahidi. Shahidi watakuwa malaika na viungo na mambo mengine, lakini yeye mwenyewe anashuhudia kila kitu, lakini kazi ya ushahidi ataiacha kwa wengine. Kama ilivyokuwa hakimu hawezi kuwa shahidi, hata kama akakuona wewe unaiba hawezi kusema nilikuona mimi. Yeye kakaa kwenye kiti cha hukumu, mashahidi wawe wengine. Ni sawa sawa na siku ya harusi tu, walii hawezi kuwa shahidi na shahidi hawezi kuwa walii. Kwa hivyo kama wako wawili pacha ndugu, mmoja akuozeshe mmoja akawe shahidi, hawezi kuwa wote mawalii na hawezi kuwa wote mashahidi. Majukumu yanagawika yale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu jukumu lake ni kuwa hakimu, hawezi kuwa shahidi, lakini anashuhudia kila kitu na ushahidi atawapa viumbe wengine. Wallahu ala kulli shay. Ala, ieleweke, innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, hakika wao wamo ndani ya shaka ya kukutana na Mola wao. Wanatia shaka kweli Mwenyezi Mungu atakutana na sisi na sisi tutakutana naye? Wanatia shaka, hawaamini. Ala, ieleweke, innahu bikulli shay'in muhit, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila jambo amezunguka au amezingira. Mambo yote anayajua, hakuna linalompita hata moja. Lakini wao wanatia shaka kwamba tutakutana na Mwenyezi Mungu, hatukutana na Mwenyezi Mungu. Imani ya Kiislamu ni kwamba Mungu tutakutana naye, atatuhukumu na kutulipa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.